Mtazamaji wa TimesMajira, TimesMajira leo imefika Ilala katika ofisi za BASATA jijini Dar es Salaam, ambapo ulikuwa unatakiwa ufanyike uchaguzi wa Shirikisho la Muziki Tanzania tarehe ya 18 ya mwezi huu wa pili, ya kuwachagua rais, makamu wa rais pamoja na katibu mkuu. Kuna nini kwenye uchaguzi huo? Kwa nini hasa haujafanyika leo? Kuna sintofahamu, lakini viongozi mbalimbali wao watatuambia kwa nini hasa uchaguzi huo haujaweza kufanyika siku hii ya leo
Kwa jina naitwa Samuel Mbwana, ni katibu mkuu wa Chama cha Muziki wa Kizazi Kipya nchini Tanzania, TUMA, lakini pia ni mjumbe wa bodi ya Shirikisho la Muziki Tanzania. Leo nipo hapa BASATA kwa sababu kulikuwa kuna kufanyika uchaguzi wa Shirikisho la Muziki Tanzania, lakini kwa bahati nzuri naweza kusema kwamba BASATA waligundua kwamba kuna janja janja nyingi, wakaamua kufuta uchaguzi usifanyike leo na kuahirisha mpaka tarehe 25.
ya mwezi huu.
Ya kuahirisha mpaka tarehe 25 ya mwezi huu wa pili.
Hizo janja janja hizo zimegundulikaje na kwa nini imekuwa hivyo? Labda kuna nini hapo sintofahamu za chini yake mpaka janja janja zikajulikana?
Naweza kuziita janja janja kwa sababu katiba haikufuatwa. Kuna baadhi ya vipengele vingine ambavyo vilitakiwa vifuatwe kama vile kuandaa kanuni za uchaguzi, kuwa na kamati ambayo itasimamia uchaguzi, hivyo vyote vilikuwa havijaandaliwa. Lakini kwamba havijaandaliwa, lakini uchaguzi unafanyika kiasi kwamba rais aliyokuwa madarakani na katibu mkuu wake ndio wao ambao walikuwa wanaandaa uchaguzi na kusimamia uchaguzi na kumleta BASATA awe kama kivuli. Lakini kwa sababu serikali yetu hii ni makini na viongozi ambao nao pia ni wako makini, wameligundua hilo na kuona kwamba wafute uchaguzi ili utaratibu kwa mujibu wa katiba ambayo inaendesha hivi vyama ufuatwe, ndio uchaguzi ufanyike.
Labda muda rasmi wa rais kuwa kwenye madaraka kwenye hicho chama ni muda gani?
Kwa mujibu wa katiba anatakiwa hapo miaka 3, lakini rais tuliokuwa naye sasa hivi amekaa zaidi ya miaka 7. Yaani ameshaongoza kwa muda wa vipindi viwili ambavyo pia kuna muda mwingine uliongezeka. Kwa hiyo yuko zaidi ya miaka 7 kwenye uongozi wake ambao yupo nao kwa sasa.
Ambapo alichaguliwa pia kuwa hapo, yeye alichaguliwa ama alikuwa tu na hivyo hivyo?
Yeye hakuwepo tu, alichaguliwa. Lakini sasa unajua jinsi alivyochaguliwa, si unajua ukishakuwa madarakani unaweza kutengeneza tu njia zozote za kuendelea kuwepo, kitu ambacho serikali yetu sasa hivi inasema kwamba inahitaji viongozi ambao wapo wamefuata taratibu zote na wanatambuliwa kisheria. Kwa hiyo kama sheria wewe unaijua na katiba ipo inasema vipi uchaguzi ufanyike vipi, wewe ukifanya vitu tofauti ni kwamba umeenda kinyume na sheria. Kwa hiyo BASATA wameligundua hilo na kuona kwamba ufute uchaguzi, na hata hivyo pia alikuwa mgombea yuko peke yake. Mgombea alikuwa yuko peke yake, na mimi nikaona haiwezekani, tumekaa naye miaka 7, hakuna kitu chochote tulichokifanya. Cha kusikitisha, hata hilo shirikisho la muziki ambalo tuko nalo halijawahi kufanya mradi hata mmoja, halijawahi kufanya tamasha hata moja, hata akaunti ya benki haina. Sasa huyu mtu bado tuendelee, amekaa miaka 7 amefanya jambo hilo ambalo ameshindwa, bado yuko kwenye mchakato, anafanya mchakato, michakato inaenda. Na kwa bahati nzuri nampongeza kwa sababu ni rais ambaye alikuwa akikutana na wajumbe, ananunulia watu biriani, watu wanakula biriani, watu wanafurahi biriani, lakini mambo ndio hayaendi. Ndio maana tumesema miaka 7 aliyokaa yeye inatosha, awape wengine waendelee.
Naitwa Dr. Tosha. Leo ilikuwa tufanye uchaguzi wa viongozi wa Shirikisho la Muziki Tanzania, lakini kumekuwa na baadhi ya marekebisho ya katiba, ikiwepo kuna baadhi ya nafasi ziliongezwa na swala zima la elimu tumeliangalia pia kwamba tuliwekeje ili kila mtu aweze kupata na haki yake ya msingi. Kwa hiyo kamati imeundwa ambayo tunatarajia tarehe 25 siku ya Alhamisi kama leo kufanya uchaguzi, na kamati ambayo tunaamini itatenda haki katika kila mtu kupata nafasi ambayo ameichagua.
Umezungumzia swala la elimu, labda umeangalia elimu kuanzia level gani mpaka level gani kwa mtu aweze kugombea nafasi yoyote?
Mara ya kwanza tulikuwa tumeweka viwango vya elimu, lakini tukagundua tu kwamba swala la zima la sanaa kuna watu wana uwezo mkubwa sana katika vipaji, lakini hawakupata nafasi ya kufika form 4. Kwa hiyo tukaweka tu ile ya kawaida kama ya waheshimiwa wabunge kwamba kinachotakiwa ni kujua kusoma na kuandika, isipokuwa kwenye swala zima la fedha itabidi tuajiri mhasibu ambaye atakuwa ni professional kwa mambo muhimu kama ya fedha.
Kwa hiyo bado inawezekana akapatikana rais wa shirikisho lakini akawa ni darasa la 7.
Yes, utendaji kazi wake.
Ili mradi tu utendaji kazi wake. Mnadhani kwamba hiyo inaweza ikaleta changamoto yoyote kwenye mabadiliko ya swala zima la maendeleo kwenye shirikisho?
Linaweza kuleta mabadiliko kwa sababu kuna bodi na kuna watu ambao wanamguide wako juu yake, kuna kamati tendaji. Kwa hiyo pale ambapo atakuwa Hafanyi vizuri au anatakiwa afanye tofauti, manake kuna ambao watamuongoza zaidi. By the way, rais ambaye alikuwepo na wengi ambao wameomba nafasi hiyo, unajua hata wewe mwenyewe unajipima. Kama unajiona elimu yako iko chini, vizuri kuomba nafasi ambazo, manake kama ni rais unatarajia kuongea na watu wa kimataifa. Kwa hiyo tunaamini wale waliochukua fomu, hata kama hautakuwa na yani vigezo vyetu na masharti havizingatii, wewe mwenyewe ujitume tu kwamba nina uwezo wa elimu ya kutosha. Kwamba nikipewa hii nafasi, je, naweza kuwasiliana na viongozi wa kimataifa? Rais wetu ambaye ndio tuseme anamaliza muda wake au naye pia atagombea, sijui itakuwaje, lakini yeye by professional ni mwanasheria Ado November. Kwa hiyo kutokana na nafasi yake tunaamini kwamba anaweza kucommunicate na watu ndani na nje ya nchi. Na hata hivi karibuni alikwenda Ujerumani kwa ajili ya nyumba za wasanii. Kwa hiyo kama hangekuwa na elimu asingeweza kwenda kucommunicate na kuja kufuatilia hivyo kwamba wasanii wanaweza kupata nyumba zile zinazojengwa na kuhamisha kwa muda fulani na wakalipia. Kwa hiyo ilipaswa kuwa na mtu ambaye communication yake kitaifa ni kimataifa ni nzuri.
Naitwa Agustino Makame, ni afisa sanaa wa Baraza la Sanaa Taifa na nipo kwenye dawati la usajili. Siku ya leo tulikuwa tumeshiriki kwenye mkutano mkuu wa Shirikisho la Muziki Tanzania ambako leo walikuwa na kikao chao, na leo ilikuwa ni siku ambayo walitegemea kufanya uchaguzi. Kwa hiyo sisi kama baraza tuliona baadhi ya changamoto ambazo zingeweza kujitokeza kwenye uchaguzi wapo wangefanya, zingetuletea kidogo labda sitomfahamu au zisingekuwa zimekamilika katika taratibu za uchaguzi. Kwa hiyo tukatumia nafasi ya leo kuweza kukaa pamoja na wajumbe wa mkutano mkuu pamoja na viongozi wa shirikisho ili kuweza kuona ni jinsi gani tunafanya uchaguzi wa huru na haki na watu kuelewa kwamba katika taratibu hizi ni vitu gani ambavyo vinatakiwa kufanyika. Kwa hiyo so far tumetoka kwenye kikao leo na tumekubaliana kwamba uchaguzi utakuwa tarehe 25 na taratibu zote ambazo tumekubaliana kwenye huo mkutano zitafuatwa kwa zile jinsi kwa tulivyokuwa tumekubaliana.
Mwezi wa tano, tarehe 25 mwezi wa ngapi?
Tarehe 25 mwezi wa pili.
Na wagombea, nafasi za wagombea, kwa sababu ilisemekana kwamba mara ya kwanza alijitokeza mgombea mmoja tu wagombea nafasi ya urais na makamu, yani ilikuwa kama kwa namna kwamba haifikiwi.
Siwezi kuzungumzia mpaka saa hizi ni majina mangapi au ni wagombea wangapi. Kuna utaratibu ambao pia wameweka, na so far kwenye kikao cha leo ni kwamba kutakuwa kuna kamati ya uchaguzi. Kwa hiyo kamati imepewa nafasi ya kuweza kuzungumzia na kusikiliza au kuendesha uchaguzi wote ambao ni uchaguzi wa huru na haki. Kwa hiyo naamini hiyo kamati itakuwa na mlengo ambao ni mzuri na tutashirikiana nao kuona ni jinsi gani wanafanya uchaguzi hiyo siku ili kuweza kuhakikisha wanakuwa na uchaguzi ambao uko vizuri zaidi.
Mtazamaji wa TimesMajira, umetoka kuwatazama viongozi mbalimbali wa shirikisho la muziki hapa nchini wakielezea ni kwa namna gani basi mchakato mzima wa uchaguzi ambao unatarajiwa kufanyika tarehe 25 ya mwezi wa tatu na si leo kama ilivyokuwa imetangazwa hapo mwanzoni. Lakini pia kiongozi wa BASATA ameelezea ni kwa namna gani, kwa nini uchaguzi haukufanyika leo na ufanyike tarehe 25. Angela Mazula, TimesMajira, na nyuma ya kamera ni Idi Lugendo.